Ni safari ya zaidi ya kilomita 565 kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka mkoa wa Mtwara, safari iliyolenga kukagua maendeleo ya kazi ya umishonari katika mikoa ya kusini mwa Tanzania, kutiana moyo kwa safari ya imani pamoja na utunzaji wa mazingira ikiwemo upandaji wa miti katika taasisi mbalimbali za kanisa la Waadventista wa Sabato. Viongozi wa jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania akiwemo Mchungaji Zeti Ndola, Mchungaji Sadiki Lukinga pamoja na kiongozi mkuu wa jimbo Mchungaji Steven Ngusa, ukiongozana na kiongozi mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Malekana. Ziara ya kimishonari ilianza mapema Machi 5 ambapo maeneo mbalimbali yalifikiwa kama anavyoeleza hapa Mchungaji Zeti Ndola.
Na katika ziara hii yako mambo ambayo alikusudia hasa kuyafanya. Jambo la kwanza, alikusudia kuona kazi ya utume inavyokwenda katika jimbo letu, na hasa katika maeneo mapya ambayo hayajafikiwa na Injili. Lakini pia alikusudia kuweka mawe ya msingi katika majengo ya makanisa katika ukanda huu wa kusini mwa Tanzania. Na si kuweka tu mawe, lakini pia kuhamasisha kazi ya ujenzi wa makanisa ambayo yanaonyesha ubora ambao unamtukuza Mungu. Lakini jambo lingine la pekee, alikuja kuhamasisha uinjilisti, kazi ya uinjilisti iweze kwenda kwa kasi zaidi kuliko ambavyo imekuwa ikiendelea. Na jambo kubwa lingine, mwenyekiti wa Union alikuja kuzindua upandaji wa miti, yani kufanya mazingira ya makanisa yetu yawe na miti na uzuri ambao Mungu alikusudia. Kwa hiyo kila mahali ambapo mchungaji mwenyekiti wetu alipita, alipanda miti. Si kwamba sasa ndio moja kwa moja, lakini ni kuzindua ile programu ya upandaji wa miti katika makanisa yetu. Na katika ziara hii tumepita maeneo mengi. Tulianza siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ndipo tulipoingia Lindi, na tarehe 6 tulifanya ibada hapo Lindi, kanisa la Lindi. Tarehe 7 tulianza kazi ya uwekaji mawe, upandaji miti na kazi zote ambazo alikuja kuzifanya katika kanisa la Mtama lililoko Lindi. Na baadaye siku hiyo tena tulianza katika kanisa la Mnazi Mmoja, baadaye tukaenda katika kanisa la Mtama, na baadaye siku hiyo hiyo tulifanikiwa kwenda na jiwe la msingi liliwekwa katika kanisa la Masasi. Siku iliyofuatia tuliondoka na kwenda kwenye kanisa la Naipanga ambalo liko Nachingwea, lakini pia tulienda kanisa la Nachingwea wilayani, mahali ambapo pia paliwekwa jiwe la msingi. Na baada ya hapo tulikwenda katika kanisa la Lionja. Ni kundi hili, lakini pana jengo zuri na tulikuwa na muda wa kusalimiana na watu na kadhalika. Lakini baadaye tulienda katika kanisa la Kiangala ambalo liko Liwale. Mahali hapo pia jiwe la msingi liliwekwa, na siku hiyo ilikuwa imekwisha, tukaenda kulala kule Liwale, mahali ambapo siku iliyofuatia tulikwenda kwenye kuweka jiwe la msingi kwenye jengo la Mpengere. Kuna kundi linaitwa Mpengere, na baadaye tulirudi likawekwa jiwe la msingi kwenye kanisa kubwa kabisa la mji wa Liwale. Na siku hiyo tuliondoka, tulifika Mangaka kule na Nyumbu usiku kabisa wa saa 7 hivi, kwa kule na Nyumbu. Na kesho yake tulikwenda kwenye liliwekwa jiwe la msingi katika jengo la Makongondela. Na baada ya kuweka jiwe la msingi Makongondela, tulikuwa na muda mzuri katika kanisa la Mangaka hapo ambalo ndio kanisa la mji wa Nanyumbu, na mchungaji aliwatia moyo watu na kupanda na kuzindua shughuli ya upandaji wa miti. Baadaye tulikwenda Lupaso, mahali ambapo Rais Mstaafu hayati Benjamin Mkapa alizaliwa hapo na alipofariki alizikwa hapo. Napo tuna mradi wetu wa uinjilisti unaendelea, bado ni mchanga, lakini mwenyekiti alipata muda wa kufika hapo. Baadaye tulikwenda Newala na baada ya Newala tulikwenda Tandahimba, katika kanisa la Tandahimba, na baada ya Tandahimba tulikwenda katika kanisa la ni kundi la Nanyamba ambalo ni kundi la kanisa la Tandahimba.
Hata hivyo, viongozi hao walieleza kufurahishwa kwao kwa kazi ya Injili ya mikoa hiyo iliyoingia tangu mwaka 1970 kupitia kwa wainjilisti wa vitabu, jinsi ilivyofika katika maeneo mbalimbali kinyume na matarajio yao.
Na furaha kubwa kutembelea maeneo haya ya kusini, mahali ambapo kazi ya Mungu imeendelea kukua kwa namna fulani ambayo kwa kweli inashangaza, kwa sababu hapo awali maeneo haya ya kusini yalikuwa tuna mitaa michache, makanisa machache, lakini kwa sasa tumeona mfumuko wa makanisa, makundi, waumini, na kwa kweli katika ziara yetu ambayo tumetembelea hasa maeneo mapya, maeneo ambayo ndiyo yamefikiwa na Injili. Lakini kitu kilichotufurahisha kikubwa ni kwamba tumekuta waumini wana moyo wa kazi. Hata wale waumini ambao ni wazawa wenyewe ambao ni wa maeneo haya tumewakuta, wengine ni waanzilishi wa tangu miaka ya nyuma, lakini wengine ni waumini wapya, na tumeona moyo walio nao wa kujitolea kumtumikia Mungu katika kujenga makanisa, na yako makanisa ambayo yamejengwa kwa msaada ule tunaita One Day Church, lakini wale wenyewe waliojengewa wamechukua juhudi maalum ya kuyakamilisha, kuyaweka vizuri na yanapendeza, na ndio ambayo kwa kweli tumeyaona kwa sehemu kubwa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba yako maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa kabisa na Injili, lakini sasa angalau unakuta kuna muumini, kuna kanisa. Tunashukuru sana kwa juhudi ya wachungaji na wanavyounganisha nguvu yao pamoja na walei wale waliotumwa na walei wale waumini ambao wako kwenye makanisa mahalia. Kwa kweli kazi inasonga mbele na tunauona utukufu wa Bwana. Tumefurahi pia kuona mwamko mkubwa katika usomaji wa neno la Mungu na ushuhudiaji. Hawa watu ambao wako kwenye maeneo haya ya kusini, wako wengine ambao wamejitahidi kufanya juhudi kubwa, juhudi maalum ya kushuhudia wengine. Muhimizo mkubwa ambao tumeufanya na ambao tunaendelea kuufanya ni kuyatengeneza mazingira ya makanisa yetu yawe katika hali nzuri. Tunatamani sana kuona eneo la kanisa lina miti, lina maua, linavutia, jengo lake ni zuri ambalo linatia moyo hata mtu kuja kuingia ndani ya kanisa kwa ajili ya ibada. Maeneo mengine ambayo yameonekana kuwa kama hayana uoto wa asili, tumehimiza upandaji wa miti. Na maeneo mengine tumepanda miti kama kuanzisha kampeni ya kupanda miti kuyaboresha mazingira yetu. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tumefanya, tumekutana na waumini kuwatia moyo, kuwaeleza mipango ya kazi katika miaka hii mitano, lakini pia kuwasadikisha kuhusu Mungu, kuelewa kabisa kwamba Mungu ndiye anayeshikilia maisha yao, wasije wakakata tamaa kwa uchache wao, wasije wakakata tamaa kwa changamoto mbalimbali. Tumewahimiza na kuwaonyesha kwamba katika changamoto hizi ndipo palipo na fursa ya ukuaji, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hiyo.
Kusudi au madhumuni ya ziara yetu katika maeneo haya, moja, tulikuwa tunatembelea kukutana na washiriki, kuwatia moyo katika safari ya imani, kuwahimiza na kuambia mwelekeo wa kanisa katika mambo ya utume. Kwa hiyo tumefaulu kukutana na washiriki katika vituo vingi ambavyo siwezi kukumbuka idadi yake, lakini ni vituo vingi vya makanisa na vituo vya maeneo mapya ambavyo vinaendelea kuimarishwa. Tulikuwa tunakutana na washiriki mbalimbali, wachache na wingi kulingana na eneo lile. Lakini kusudi la kwanza ndilo hilo, kutiana moyo katika safari ya imani, kuwahimiza kwa ajili ya uinjilisti na mambo mengine yanayohusu kazi. Lakini jambo la pili, tulikuwa tunahimiza maendeleo ya kanisa. Ndio maana kila mahali tulipofika tumekuta Kuna ujenzi wa nyumba za ibada unaendelea na tulikuwa tunaweka mawe ya msingi. Kwa hiyo katika kuweka mawe ya msingi ilikuwa chachu ya kuona ya kwamba kanisa letu linaendelea katika maeneo haya ya mikoa ya kusini, ambayo kwa kweli ni eneo ambalo kazi yetu bado ni changa katika maeneo mengi. Kwa hiyo nimetiwa moyo kuona makanisa yanajengwa, kuna watu kadhaa wanaoweza kuwasaidia, lakini kwa sehemu kubwa wao nao kwa nguvu yao kidogo na kwa uchache wao wanaingia katika shughuli hii mahali pote tulipopita. Jambo la tatu ambalo tulikuwa tunalihimiza, tulikuwa tunahimiza upandaji wa miti, utunzaji wa mazingira, hasa katika vituo vyetu vya mission, makanisa yetu na katika taasisi zetu. Na ndio maana kila kituo tulichoenda tulikuwa na zoezi la kupanda miti kama jambo la kuzindua upandaji miti katika maeneo yetu ya utume, makanisa mahalia, taasisi zetu na kadhalika. Kwa hiyo kwa haya mambo matatu yalikuwa ndiyo hasa makusudi ya ziara yetu: kuwatia moyo washiriki wetu, kuwaeleza kusudi la utume na mkakati wa kanisa kuhusu utume, lakini pia kuchochea maendeleo ya kanisa katika maeneo haya kwa kuweka mawe ya msingi, na tatu, kuhimiza utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti. Kwa hiyo tumetiwa moyo sana na kazi hii. Nimekuwa nikija huku mara kadhaa nikiwa mwenyekiti wa conference ya Eastern Tanzania Conference, baadaye conference ya South East Tanzania Conference. Nimekuwa nikija katika ukanda huu, nimeona mabadiliko. Mahali ambapo hapakuwa na kanisa nimekuta wamejenga kanisa. Mahali ambapo washiriki walikuwa wachache mno nimekuta ongezeko. Mahali ambapo hapakuwa, baadhi ya vijiji havikuwa na historia ya uwepo wa kanisa, lakini nimekuta kuna uwepo wa kanisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu ya kwamba katika ziara yangu huku katika mikoa ya Lindi na Mtwara nimekuta hatua imepigwa katika mambo ya utume, katika mambo ya ustawi wa kanisa.
Sambamba na kuuona ukuaji wa kanisa katika mikoa hii ya kusini, sio tu fursa za kiinjilisti zilionekana katika maeneo haya, bali hata fursa za uwekezaji kiuchumi zilitiliwa mkazo na kiongozi mkuu wa kanisa kwa jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, ambapo aliwataka Waadventista kuziona na kuzitumia fursa, hasa pale alipopita katika maeneo ya mji wa Mtwara na kuona fursa hizo.
Mahali hapa, kila mahali tulipoona tumekutana na waumini mbalimbali tukawatia moyo. Lakini vitu ambavyo tumeona katika safari yetu, moja tumeona ni mahali penye rutuba ya kazi ya Injili. Mahali ambapo kazi yetu inaanza, udongo una rutuba. Kuna watu walio tayari kupokea ujumbe wa Mungu katika mikoa hii ya Lindi na Mtwara. Wenyeji wa mikoa hii ni wakulima wa kawaida. Wenyeji wa mikoa hii ni wavuvi, wale wanaokaa katika mwambao wa bahari ya Hindi, katika miji ya Lindi, katika miji ya Kilwa, katika miji ya Mtwara na miji mingine iliyo katika mwambao wa bahari ya Hindi. Wenyeji ni watu wa taratibu, na kila mahali tulipofika wametukaribisha kwa uzuri. Hata katika kituo hiki tulicho jioni hii tumekutana na vijana ambao wanatumia muda wao mwingi hasa jioni kuja katika fukwe hizi za bahari ya Hindi na kufurahia uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo katika habari ya fursa, hapa kuna fursa kubwa ya kutangaza neno la Mungu, kwa sababu watu wako tayari kusikiliza, watu wako tayari kupokea, watu ni watu wenye roho ya urafiki, watu walio tayari kufunguka kwa mgeni yoyote hapa Mikindani katika manispaa ya Mtwara. Lakini ziara yetu pia imetuwezesha kuona ya kwamba katika eneo hili kuna fursa kubwa za uwekezaji wa kiuchumi. Kama nilivyokwisha kusema, eneo hili ni maarufu sana, ndugu mtazamaji, kwa uvuvi katika bahari ya Hindi. Pamoja na uvuvi, eneo hili linajulikana sana kwa viwanda kama vile viwanda vya kutengeneza saruji. Kuna kiwanda kikubwa cha Dangote ambacho kiko katika eneo hili la Mtwara. Hapa ni Mtwara Mikindani, kituo kikubwa sana cha biashara ya watumwa cha zamani, Leo hatuna watumwa tena, tu huru. Lakini bado kuna utumwa mwingine ambao haukuendeshwa wakati ule, bado unaendeshwa. Ni utumwa wa dhambi. Wanadamu katika kuishi kwao, shetani hutamani kuwafanya watumwa, watumwa wa kila aina ya maovu. Lakini Mungu akiwaletea habari njema, analeta habari ya kuwatoa katika utumwa. Sio utumwa wa Waarabu, ni utumwa wa shetani. Hapa ni Mikindani, tutaendelea kuwafahamisha maajabu, fursa zilizo katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Hapa unapoona nyuma yangu ni makazi ya wananchi wa Mikindani. Maisha ya Kiswahili. Maisha ya Kiswahili yana vyanzo katika maisha ya watu wa Mashariki ya Kati, maisha ya Kiarabu. Dini kuu katika eneo hili na watu wa hapa ni dini ya Kiislamu. Lakini nikupe habari njema, pamoja na hii unayoona ni watu wakarimu sana. Nimekwambia uwekezaji mkubwa sana katika eneo la Mtwara ni uwekezaji kwa watu, kuwapelekea habari zaidi za neno la Mwenyezi Mungu. Watu wa Mikindani wenye kuamini dini ya Kiislamu ni watu wakarimu sana. Waislamu huamini juu ya Allah, huamini juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu huamini juu ya Mtume Isa bin Maryam, Yesu Kristo kwa Wakristo. Na kwa kweli ni wakarimu. Nilipofika mahali hapa nimeona fursa kubwa ya uwekezaji wa Injili. Hawa watu wanaoishi Mikindani waona makuti haya ndiyo maisha yao ya siku zote. Bahari kupwa na bahari kujaa, wako pale pale. Sasa maji yamejaa ya bahari. Asubuhi maji yanapotindika, wao wako pale, wanakula pilau, wanakunywa kahawa, wanakunywa chai na hawakosi tende kutoka Zanzibar. Hawa ni watu wa Mikindani, lakini ni mahali penye fursa kubwa sana ya neno la Mwenyezi Mungu. Wana kiu ya neno la Mwenyezi Mungu, wana upendo, wana hamu ya kusikiliza. Hata tukiwa hapa tumezungukwa na watu, marafiki zetu, vijana wazuri wa maisha ya Uswahilini Mikindani, wakifurahia uwepo wetu. Na hapa wakitazama kuna daraja la zamani la reli la Mjerumani ambalo kwa kweli sasa limechakaa, na treni ilikuwa inapita hapa baada ya Wajerumani kuja na baadaye kukomesha biashara za utumwa zilizokuwa zinaendelea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hapa kwa jumla ni Mikindani. Ninaloweza kusema uwekezaji mkubwa hapa ambao tunaweza tukaufanya hapa ni uwekezaji wa neno la Mungu, maana udongo una rutuba, watu wako tayari. Nimesimama kwenye magamba ya konokono, wenyeji wanaita kucha, wenyeji wanaita kucha. Na haya ni mapambo mazuri. Kama mwekezaji anaweza kuja akaanzisha kiwanda kidogo na kutengeneza mapambo kutoka katika ganda hizi za konokono wa bahari ya Hindi, na mapambo mazuri, na wenyeji wako hapa wanazizoea, wanasema ni kucha. Sijui kwa maana zinafanana na kucha za binadamu, lakini wanaziita kucha. Ni nzuri kabisa, nyeupe. Hapa ni Mikindani. Bado kuna fursa za uwekezaji. Kando ya uwekezaji wa kiroho, kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza kuja hapa Mikindani akawekeza na maisha yake yakatoka. Kuna fursa ya usafirishaji, lakini kuna usafirishaji wa maji. Kama unavyoweza kushuhudia, kuna mashua zenye za kihistoria ambazo zimetumika miaka na miaka, ambazo watu wasafiri wa bahari walizitumia, tanga zinazojulikana katika ukanda huu wa bahari ya Hindi. Kwa hiyo kuna fursa kubwa ya usafirishaji barabara, anga, maji pamoja na reli. Ninawaita wanataaluma, hasa wanaATAPE ambao ni chama cha Waadventista wa Sabato Tanzania, cha wataaluma na wajasiriamali, muje Mtwara Mikindani, Mtwara Kuchele, kumekucha. Wanataaluma na waalika mje. Usafiri upo wa maji, wa barabara, wa ndege, na hatimaye kutakuwa na usafiri wa treni. Ni mahali pazuri Kuwekeza kwa wanataaluma wa Adventista wa Sabato. Moja ya zao la kimkakati la Tanzania linapatikana katika eneo hili la mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa hiyo wanataaluma, wanaatape, Waadventista, wajasiriamali na wanataaluma, kama kuna mahali panapofaa kuweka uwekezaji wenu ni ukanda huu wa kusini mwa Tanzania. Lakini sio kilimo tu, kuna viwanda. Nimeambiwa kuna viwanda vya kuchakata korosho, kuna viwanda vya kutengeneza mashua ndogo ndogo za wavuvi na vifaa vingine vya wavuvi. Kwa hiyo ni mahali pazuri pa kuwekeza viwanda katika eneo hili la Mtwara na Lindi. Na hapa kuna viwanda vya simenti, saruji, viwanda vya saruji, mahali ambapo mwekezaji mmoja kutoka Afrika ya Magharibi amewekeza na Ngote. Ni mahali pazuri kuwekeza wale wanataaluma wa Adventista wa Sabato. Lakini pia katika eneo hili la mikoa ya Lindi na Mtwara kuna uwekezaji mkubwa sana sana wa elimu, taasisi za elimu. Kuna shule za sekondari, kuna vyuo mbalimbali vya mafunzo vinavyoweza kujengwa na kuwasaidia watu wa ukanda huu. Kwa hiyo waweza kuwekeza katika kilimo mwanataaluma, waweza kuwekeza katika viwanda mwanataaluma, waweza kuwekeza katika taasisi za elimu wewe mwanataaluma katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Lakini katika kuwekeza kwako, njia za usafirishaji ambayo ni mirija ya uchumi, mishipa ya uchumi inapatikana kwa njia kama ifuatavyo. Mtwara ndio bandari kuu, moja ya bandari kuu za Tanzania. Kama wewe ni mfanyabiashara umewekeza Mtwara, manake utaleta bidhaa zako moja kwa moja kutoka mataifa mbalimbali mpaka bandari ya Mtwara. Lakini kutoka Mtwara, taifa la Tanzania lina mpango wa kujenga reli kutoka Mtwara kwenda maeneo mbalimbali. Maeneo mbalimbali ambayo unaweza kusafirisha bidhaa zako kutoka katika eneo la Mtwara. Lakini kuna usafiri wa barabara. Pembeni mwangu ni usafiri wa barabara kutoka Dar es Salaam mpaka ukanda huu kuunganisha na nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo Mtwara ni mahali pazuri pazuri pa kuwekeza. Lakini pia kama umechoka safari ndefu, kuna uwanja wa ndege hapa Mtwara. Kwa hiyo waweza kusafiri kwa njia ya usafiri wa anga na kufika hapa Mtwara. Kwa hiyo ninatoa wito mkubwa sana kwa wanataaluma, wanaatape mnaonisikiliza, ndugu zangu wote Tanzania nzima, Mtwara kuchere, Mtwara kumekucha, ni mahali pazuri pa uwekezaji moja wa Injili ya Yesu Kristo, maana udongo uko tayari, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Utambuzi wa kazi na kutambuliwa na viongozi wakubwa mara nyingi huleta tashwishwi kwa watu, hasa katika kutambua utumishi wao, na ndivyo washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Mtwara mjini, akiwemo mchungaji wa Mtwara Abel Lusega, ambapo walionyesha furaha yao na kupokea ugeni uliowafikia.
Tumebarikiwa kwa ujio wa viongozi wetu wa ngazi ya conference na ngazi ya union. Sisi tunaoishi maeneo ya huku kusini tunaona kama ni baraka tunapokuwa tunatembelewa na viongozi wetu wa kazi. Fursa kama hii ni adhimu, hasa ukizingatia kwamba sio mara nyingi wanapata fursa ya kufika huku kwa sababu eneo lao la utumishi ni kubwa. Katika ziara yao katika mtaa hasa wa Mtwara, wameweka jiwe la msingi katika kundi la Naliendele. Kabla ya hapo tulikuwa tumefanya matayarisho mbalimbali yanayohusiana na zoezi hilo, tukiwaandaa washiriki, tukiandaa pia mazingira na zoezi lilienda vizuri.
Tumefurahi sana kwa sababu tumepata wageni kutoka Conference Union, wamekuja kututembelea. Kwa kweli tumefurahi sana sana kama washiriki. Lakini pia tumefurahi kwa sababu pia wamekuwa na huduma mbalimbali, wamekuwa wakitembelea makanisa yetu ya kusini katika wiki yote hii.
Lakini pia wamekuja kuweka jiwe la msingi katika makanisa yetu, na tumefurahi kwa sababu kanisa hasa katika kanda ya kusini yanakuwa kwa kasi pia. Lakini tunafurahi pia kwa sababu wamekuwa na matamanio ya kuja kusini, na tunatarajia kama walivyoona tunavyoendelea wataendelea kuja mara kwa mara kwa ajili ya kututia moyo. Na hata katika mahubiri ya leo tumefurahi sana kwa sababu kiongozi wetu ametuhimiza katika kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, lakini pia katika kufanya kazi zetu za mikono kwa bidii, hasa katika kujitegemeza sisi wenyewe na katika kutegemeza kanisa pia. Tunashukuru sana na Mungu aweze kuwabariki. Ikiwezekana hivi karibuni warudi tena ili kuweza kututia moyo.
Kwa ujumla leo nimefurahishwa sana na ujio wa viongozi kutoka Jimbo Kuu la Mashariki ya Kusini, lakini pia kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ujio wa Mchungaji Askofu Mkuu Malekana nimefurahishwa nao na kukamilika kwa kutembelea sehemu mbalimbali za makanisa na makundi yake. Inaweza ikawa ni kama vile pia kukagua maendeleo ya kanisa kwa huku kusini na ufunguzi ama kuweka jiwe la msingi katika makanisa tofauti tofauti. Hii inaonyesha ni kanisa linakuwa kwa sasa hivi na kanisa limekuwa zaidi kwa huku upande wa kusini ambako waumini kwa kipindi cha nyuma haikuwa hivyo. Na hata yeye mwenyewe katika ubiri lake alishuhudia kwamba alikuja miaka ya nyuma ni tofauti na sasa hivi alivyokuta. Lakini pia nimeguswa zaidi na ubiri lake ambalo limezungumzia zaidi kwamba washiriki ana waumini kwa ujumla waweze kufanya kazi kwa bidii. Maana ukuaji wa kanisa utategemea pia na ufanyaji kazi wa waumini ambao utaendana na matoleo yao ndani ya kanisa. Kwa hiyo ninapendekeza zaidi kwamba maaskofu wetu wawe wanaweka msingi mkubwa zaidi katika eneo hili la kusini, waweze kutembelea kila wakati, isichukue muda mrefu sana wanakaa bila kufika, wao wanatembelea kwa wakati wakati.
Ukuaji wa kazi ya Injili huchochewa na viongozi wanaowafikia watumishi na kutiana moyo kwa kazi ya Injili. Mchungaji Zeti Ndola alimshukuru kiongozi mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kwa ziara ya takribani siku 8 katika mikoa miwili ya Kusini mwa Tanzania, yaani Mtwara na Lindi.
Kwa niaba ya Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania kukushukuru ndugu mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania kwa kuchukua muda wako mwingi wa siku takribani 8 hivi 8 9 ambazo kwa kweli si jambo la kawaida kuzitumia kwa kazi ya umishonari kusini kwenye maeneo mapya ya kazi, lakini maeneo ya ukanda ambao ni rafu, barabara ambazo kwa kweli katika hali ya kawaida, hasa katika kipindi hiki cha mvua, isingekuwa rahisi kupitika, lakini ulijitoa kwenye barabara zenye mabonde, utelezi, ulijitolea kufanya kazi na kupita maeneo yote.
8 hivi, 8 9. Siku 9.
Hii inatupatia changamoto sisi vijana na kanisa kwa ujumla. Kama mwenyekiti wa union umeweza kutembea na kuumia kwa kiwango kikubwa namna hiyo, inatupa changamoto sisi watendakazi wa conference hii, lakini pia vijana tunaofanya kazi katika kipindi hiki tunatiwa moyo kufanya kazi zaidi. Na Mungu akubariki sana kwa kazi njema ulioifanya. Umetuamsha, umetutia moyo. Bwana akubariki sana kwa kazi katika conference zingine na field, kwa kadri ya majukumu yako yote uliopewa na Bwana.
Asante sana, asante sana na washukuru sana na washukuru sana Hope Channel Tanzania kwa kuwa pamoja nasi hapa Mtwara, hasa siku ya leo, siku ya Sabato, na tumehitimisha Sabato kwa kufunga Sabato tukiwa katika mji mkongwe wa Mikindani, mji wa kihistoria. Mungu awabariki pia Hope Channel Tanzania.
Ni zaidi ya miaka 50 sasa Tangu kanisa la Adventista wa Sabato kutupa mbegu ya Injili katika mikoa ya kusini mwa Tanzania kupitia wainjilisti wa vitabu pamoja na walei mbalimbali ambao walikwisha kufika katika maeneo hayo kwa lengo la kufanya uinjilisti. Ukuaji huo umeonekana kuwa wa tofauti na ilivyokuwa hapo awali, ambapo mpaka sasa Mtwara mjini inamiliki mitaa miwili ya makanisa ya Waadventista. Bado tuna kazi ya kufanya. Hebu kwa dhamira moja na sauti moja tusikie wito huu wa Nitakwenda.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula vote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu apa ndauka kuna waulila wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.